Yes, yo, mambo vipi, mambo ni gani? Karibu sana hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi before yote, fanya kusubscribe hapo chini kwenye button nyekundu ili wa kwanza kwenda town kila ambapo tunakuletea stori zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Na pia tufuatilie kupitia Instagram pale tunatumia kama @jrmtitatv. Headlines zote sasa hivi ukizungumzia kwenye burudani basi huwezi kuwakosa washikaji ambao wanaitwa WCB, lebo ya muziki, lakini pia kupitia CEO wao Diamond Platnumz wana vitu vingi ambao wanafanya, wana media, wana kampuni ya Wasafi Bet. Sasa leo tuzungumzie kuhusu Wasafi Bet. Najua kuna ubalozi au balozi mbalimbali za watu mashuhuri ambazo wamepewa pale Wasafi Bet. Kuna Mwijaku, kuna H Baba, kuna Baba Levo, moja kati ya watu mashuhuri sana ambao wamepewa balozi. Achana na Mwijaku, hapana, hatutomzungumzia leo, wala Baba Levo hatutomzungumzia. Stori zote leo anazo H Baba, mshikaji ambaye alikuwa Konde Gang Worldwide pale kama mshikaji wa karibu sana Harmonize, lakini pia watu walikuwa wakimtafsiri kama chawa, lakini baada ya mtonyo kuvutwa na mtonyo hapa na pale, basi akaona sio kesi, ahamie WCB. Mbali na hapo pia hata Mwijaku pia alikuwa ni upande wa H Baba kwa sababu wote walikuwa ni Konde Gang, lakini sasa hivi pia amekuwa upande wa pili kwenye betting akiwa kama balozi wa Wasafi Bet. Sasa baada ya kuendelea kuvuta mtonyo, H Baba leo ametuweka wazi kupitia pesa ambayo anaipata kwenye Wasafi Bet, yani pesa ambayo anaipata kupitia balozi ya Wasafi Bet, nini ambacho anakifanyia. Ametuandikia pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akiposti video ya mjengo mkali ambao upo kwenye ramani, lakini pia bado unaendelea kujengwa, akisindikiza na caption ambayo anasema asante WCB, hata miezi mitatu bado, ila mafanikio ni makubwa kupitiliza. Fedha nilizozipata kupitia mkataba wangu wa Wasafi Bet ni mwaka mzima. Ningekuwa mtu wa starehe kubwa kubwa ningekuwa sina hata mia, ila fedha za Wasafi Bet, mkwanja kila bet na pesa nilizopewa na Diamond Platnumz zimenipeleka kwenye ujenzi. Nipo hatua ya mwisho ya kuweka mpangaji mpya. Ndugu zangu, sheria ya mpangaji nitakayemuhitaji makazi mapya ni Bwiru jijini Mwanza, awe shabiki wa WCB. Nyimbo atakazozipiga mpangaji wangu ni nyimbo za Wasafi tu, yani yeye anataka nyimbo za WCB tu zilizo humo ndani. Uwezi dalali asikulete. Mkipiga story ndani nikisikia jina la msanii mwingine tofauti na Diamond au H Baba au msanii wa WCB nitakutimua chap. Uwezi usije kupanga. Wale wengine wapangaji wangu wanajua masharti yangu. Ndio hayo, karibuni. Asante Diamond, mpenda maendeleo. Ameposti H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe unavyofikiri au unavyodhani kwa masharti ambayo ameweka H Baba kwamba ukipiga ngoma basi piga za wasanii wa WCB, ukizungumza stori zako na wageni wako basi mzungumzie Diamond Platnumz au pia mzungumzie H Baba au wasanii wa Wasafi. Yani hakuna story yoyote ambayo unatakiwa kupiga hapo zaidi. Kama unazungumzia Bongo Flava basi mzungumzie bosi wake yeye mwenyewe na lebo yao. Hayo masharti ungeyaweza au ni vipi? Niachie komenti yako kwa H Baba hapo chini kuhusiana na mjengo wake mpya, kitu ambacho amefanyia pesa yake, lakini pia masharti akiwa kama baba mwenye nyumba wako anakupa masharti hayo. Comment zihusike hapo chini. Pia subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram leo kama @jrmtitatv. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo saluni zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time ya kufunguliwa saluni ni kuanzia saa 2 tu kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Unaweza kuwafuatilia leo kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.